Marhaba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika vipindi vyetu vya Muharram ambavyo tumekuahidi kwamba tutakuletea katika siku hizi 10 za mwezi wa Muharram. Ikiwa leo tumepanga vipindi mashallah. Kwanza kabisa tuna mgeni maalum sana studioni, naye ni Sheikh wetu Muhsin Bute kutoka Salihina pale.
Ahsante. Ahsante.
Tuko naye studioni. Kumbuka unatupata kupitia mitandao yetu ya kijamii Al Ihsan TV, katika mitandao yetu yote ya kijamii. Mimi ni wako Ramadhan Salim Fujo. Basi nakaribisha kwa moyo mkunjufu ili tuweze kujifunza mengi kutoka kwa ndugu yetu Muhsin Bute, ambapo leo tutazungumzia kisa cha watu wa pangoni na mafunzo yake. Mimi sina mengi ya kusema isipokuwa kumkaribisha Sheikh wetu ili atusalimie na tuweze kusikia mengi kutoka kwake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Habib Rama.
Naam, shukran sana kufika katika ofisi zetu za Al Ihsan TV.
Ahsante. Ahsante.
Ni furaha kubwa Sheikh Muhsin kukupata wewe ni kama kupata dhahabu vile, maanake kidogo ikitafutwa haipatikani.
Ahsante. Hapana Sheikh Rama. Si maneno Sheikh Rama.
Lakini leo alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujio wako, tumefurahi.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Basi mimi nakaribisha ili wapenzi watazamaji uweze kuwasalimia kisha tuendelee inshallah.
Kwa kweli Sheikh Rama, mimi ndo ambaye nafaa nishukuru kwenu uongozi mzima wa Al Ihsan TV kwa kunialika hapa na mimi nije nishiriki katika jumla ya hao mliowapanga katika mashekhe waje watoe dawa.
Naam. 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 Naam.
Mimi pia nafaa nishukuru kupata nafasi kama hiyo. Mwenyezi Mungu inshallah atawalipa kila la kheri kwa kazi yenu nzuri.
Amin, sote sote inshallah.
Tuanze kwa kumsalimia mtazamaji wetu na mfuatiliaji maamkuzi ya Kiislamu.
Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sayyidul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin wa salli ala sayyidina Muhammadin hatta taritha al-ardha wa man 'alayha wa anta khairul warithina. Amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, popote pale ulipo, karibu uandamane nasi katika kipindi chetu cha leo.
Naam. Naam, Sheikh Muhsin. Leo hii tungependa kuzungumzia kisa cha watu wa pangoni na mafunzo yake, kwa sababu katika kisa hiki watu wengi washakisikia, lakini tungependa kwa undani utuelezee kisa hiki haswa mafunzo yake ni yapi.
Aiwa. Yalla. Ndio.
Karibu.
Ahsante.
Naam.
Bidayatan tukianza ni kwamba kuna kitu kimoja kabla tuende mbele napenda nikiweke kama faida.
Naam. Ndiyo.
Wajua Kiswahili si lugha tajiri kama Kiarabu.
Ndiyo. Tukisema lugha tajiri twamaanisha yenye maneno mengi.
Twamaanisha lugha ambayo kwamba yenye maneno mengi na yenye ukitaka kujieleza kwa kutumia lugha hiyo una njia nyingi za kujielezea kuliko lugha nyingine yoyote.
Naam. Za kujieleza. Ndiyo. Yoyote. Okay.
Sasa kwa mfano, sisi katika Kiswahili twatumia neno pango.
Pango. Ndiyo.
Kama ilivyo katika mada yetu, kisa cha watu wa pangoni, tutumia neno pango.
Ndiyo. Wa pangoni. Naam.
Lakini katika lugha ya Kiarabu kuna takriban maneno mawili. Kuna neno la al-kahfu na kuna neno la al-ghar. Al-kahfu Kiswahili ni pango na al-ghar pia ni pango hivyo hivyo. Sasa sisi letu Kiswahili ni neno hili moja tu, pango, hatuna zaidi.
Moja. Hatuna kujieleza mara mbili. Naam.
Lakini kwa Kiarabu tumepata takriban maneno mawili na yawezekana ikawa yako zaidi.
Naam.
Sema sisi tumeyachukua haya mawili kwa sababu moja liko katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam la al-ghar, na lingine liko katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu ambao ni al-Kahf, ambapo tofauti yake ya al-Kahf na al-ghar, ambao yote mawili ni pango.
Naam. Allahumma salli sallim alayhi.
Hata Mtume alipokuwa safari na Sayyidina Bakar katika munasaba wa hijra, waliingia kwenye pango, lakini lile halikuitwa Kahf, liliitwa ghar.
Naam. Lilitwa Naam.
Na hata Mtume swalla sallam akiteremkiwa na Jibrili alikuwa kwenye pango, lakini likiitwa Gharu Hira.
Pango. Naam. Naam.
Lakini sisi katika Qur'ani tumepata kwamba kuna na ashabul kahfi ambao ndo hao tena watu wa pango.
Wapango. Naam.
Tumepata kwamba al-kahfi ni pango, al-ghar ni pango. Lakini tofauti ya haya maneno mawili, wanasema ukija kwenye al-kahfu ni pale kunapopatikana kama mfano wa shimo kwenye majabali.
Naam.
Aidha hili shimo ni lenyewe Mungu alivyoumba lile jabali, kuna shimo la kuingia ndani, au ni binadamu walikwenda wakatengeneza hilo shimo la kuingia ndani wakachimba.
Naam. Wakachimba. Naam.
Na sana sana linakuwa ni pana, linakuwa ni kubwa. Hilo ndio wanaloliita al-kahfu, ambapo sisi twaita pango, lakini ni katika jabali na linakuwa ni kubwa sana,
Yaani ukishaingia ile entrance yake pale unapopitia ndani ni pana.
ni pana. Aidha upana huo ni Mungu ameumba hivyo, au ni binadamu walichimba wakatengeneza.
Wamelitengeza. Naam.
Sasa hii ni al-kahfu. Na kija tukija katika al-ghar ambao pia ni pango, wanasema hii sana sana inakuwa ni ndogo, si sehemu ndogo, si kama lile al-kahfu ambao ni pana kwanza, na sana sana hii huwa ni Mungu ndivyo alivyoumba, si mwanadamu.
Sehemu ndogo ndani. Naam. Alitengeza.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika gharu Hira akateremkiwa na Jibril, inakuwa ni kijisehemu ambacho ni kidogo, si kikubwa.
Allahumma salli sallim. Kijidogo tu. Naam.
Lakini pia si mwanadamu aliyekitengeza, ni Allahu subhanahu wa ta'ala.
Mwenyewe ndio ametengeza. Naam.
Pale tunaposema Mtume alipokuwa Yagura na Sayyidina Bakar walikwenda katika pango wakaketi hapo siku tatu.
Naam.
Hilo pango ambalo twaliita ghar linakuwa tu ni dogo, na ndio maana wale makafiri walipokuja, walipofika pale karibu, Sayyidina Bakar alikuwa akitokwa na akihuzunika, akamwambia Mtume, mmoja wao lao watainama kuangalia miguu yake atatuona, kumaanisha ni sehemu ambayo si kubwa, ni ndogo, umeona,
Sehemu ndogo. Atatua. Ndogo. Haiko deep kwenda ndani wala si pana.
wala si pana.
Naam.
Na ndio maana hapo sisi tukajigundua Kiswahili chetu si lugha tajiri, sisi liwe pana mpango, liwe dogo mpango.
Liwe dogo mpango.
Lakini kumbe katika lugha yetu ya Kiarabu kubwa lina alkafu, na ukubwa wenyewe aidha ni Mungu ameliumba au ni binadamu ametengeza.
Lina jina lake. Naam.
Lakini ghar huwa ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu peke yake.
Naam.
Hii ni point moja ambayo ilikuwa tutaka tuiweke ili kusudi iwe ieleweke.
Ieleweke. Naam.
Na tukienda katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakwenda kuipata hadithi iliyotaja neno la al-ghar, ambao ndo hilo hilo pango.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Lakini ghar hii ilikuwa yazungumzia watu watatu, kwamba hapo zamani za kale, na hadithi ni sahihi, taieleza tu Kiswahili haraka haraka ili tuende katika pointi ile ya Al-Kahfi ambao ndo petu tupatakapo zaidi.
Ndo mada yetu. Naam.
Hawa watu watatu Mtume asema waliondoka, intalaqa thalathatu rahtin mimman kana qablakum hatta awau almabita ila ghar. Watu watatu hapo zamani walikuwa safari, safari yao ikawapelekea walale ndani ya pango. Sasa imekuja katika hadithi za Mtume pango kwa neno la ghar. Wenyewe wako safari zao, na tumesema ghar huwa ni Mungu ndo aloliumba lile, na inakuwa ni dogo.
Naam.
Walipokuwa wameingia pale ndani, wakaangalia kuko salama, ni usiku, tujipumzishe, safari itaendelea kesho.
Safari itaendelea kesho. Naam.
Kuna kijijiwe kikashuka kwenye ule mlango walioingilia kikaziba.
Naam.
Wakiamka wenyewe watakazao kutoka, hakutokeki.
Naam.
Wakang'ang'ana kusukuma na nini, lakini jiwe limeziba. Sasa ni aidha wachague wabakie ndani wafe, au watumie mbinu zozote za kusukuma lile jiwe watoke.
Za kujitoa. Naam.
Katika tafuta tafuta yao, kung'ang'ana kwao, wakagundua hapa mbinu za kibinadamu haziwezi fanya kazi. Hapa ni lazima turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wataala.
Katika kurudi kwa Allah, wakaambiana kila mmoja amwombe Mungu kwa ile amali yake njema aliyokuifanya, ambayo yeye na Mungu tu. Tutajeni matendo yetu mema ili Mungu pekee ndo atufungulie tutoke. Sisi kibinadamu imeshindikana. Mmoja Akaanza kwa kusema, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili, ilikuwa nikichunga wanyama, nikikamua maziwa, kwanza nawapelekea wao. Siku hiyo nikachelewa, nikija wamelala, nikaamua maziwa yangu siwapi familia yangu wala watoto, mpaka wazazi wangu kwanza. Na ndo wazazi hawakuamka hadi asubuhi, na mimi nimesimama pale nasubiri waamke niwape maziwa, watoto wanivuta vuta miguu walia kwa njaa. Lakini nawaambia siwapi mpaka wazazi kwanza.
Mpaka amke.
Kisha akasema, ya Rabbi, kama hili ni tendo jema tufungulie. Kile kijijiwe kikajisongeza chenyewe bila kusongezwa na mtu kidogo. Wakajaribu watoke, lakini ile nafasi hawawezi kutoka.
Haitoki.
Wapili naye akaelekea kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nilikuwa na binti ya ammi yangu nampenda sana, nimetumia njia zote za kumtaka imeshindikana.
Naam.
Akaja akapatwa na tabu wakati mmoja na shida, na mimi ndo mwenye kuweza kuzitatua. Akanifuata nimtatulie, nikampa pesa za kutosha, nikamwambia sharti yangu mimi nakutaka. Wakati niko naye tayari kufanya lile jambo, akanambia mche Mungu, muogope Mungu, usiivunje pete ila kwa haki yake.
Mgope Mungu.
Bimaana kama kweli uko serious hivyo nioe. Bwana asema pale pale aliponambia hayo maneno nilimwacha, nikamwachia pesa nikatoka, sikufanya machafu. Ya Rabbi, kama hili tendo njema tufungulie. Pia kijiwe kikajisongeza tena, wakijaribu kutoka bado hawatoki.
Kikasongea kidogo. Bado hawatoki.
Watatu naye akaelekea kwa Mungu akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa nimeajiri wafanyikazi wengi wakinifanyia kazi, ilipofika kuwalipa mmoja ikawa hayuko, ile pesa yake nikaamua kuizalisha, nikaifanyia mabiashara hadi ikawa mali nyingi. Alafu baada ya muda mrefu huyu antokezea, bana wanikumbuka mimi yule, nipe changu.
Akatokea.
Bwana akamwambia chako ndo hiyo, zizi lote unaona mali yote.
Mali yote.
Bwana akaona namtania, wantania sikutanii ndo hizo. Asema na akachukua kila kitu, asibakishe hata kijimbuzi kimoja cha asante. Akatoka nazo zote. Asema ya Rabbi, kama hii ni tendo jema tufungulie. Ndio jiwe likajitoa lenyewe lote, wakatoka hao waenda zao. Sasa hadithi hii imeelezea pia watu wa pango watatu, lakini sasa hawa neno lilotumika ni alghar.
Watatu.
Imani ilikuwa kijisehemu tu kidogo, lakini sisi leo tunaowataka si hawa, tunawataka sisi ni ashabul kahfi, watu wa pango ambao sasa hili linakuwa lina nafasi, linakuwa ni kubwa.
Kidogo. Kahfi. Naam.
Aidha ni Mwenyezi Mungu ameliumba hivyo, ama ni ujuzi wa binadamu wa kuchimba na nini.
Wanadamu. Naam. Naam.
Tunapokuja katika Suratul Kahfi tunakuwa tumebakisha hatua ya mwisho ya yale mafunzo ya kujifundisha katika hao watu wa pango.
Naam.
Tunapokuja hapa, kwanza kabisa tutambue tuizungumzia Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sana sana tunakuwa tuzungumzia aya zilizoko katika Suratul Kahfi kuanzia aya 9 mpaka aya 26
Wa ta'ala. Naam. 9 mpaka 26.
ndizo ambazo zimebeba hichi kisa.
Naam.
Suratul Kahfi, ndugu yangu Bwana Rama, ni sura ambayo katika mambo yake ya kufurahisha ni kwamba imekuja katika juzuu ya 15 katika Qur'an.
Naam.
Na tunajua kwamba Qur'ani ina juzuu 30. Bimaana Suratul Kahfi iko katikati ya Qur'ani, yani so juzuu ya 15 ndio Suratul Kahfi yapatikana ndani.
Naam.
Kadhalika Suratul Kahfi idadi ya aya zake ni 110, lakini aya zilizobeba kisa cha Suratul Kahfi kama tulivyosema mwanzo ni kuanzia aya 9 mpaka 26, wakati aya zote ni 110.
9 mpaka 26. Naam.
Hizi 110 zitakuwa zimbeba nini? Hizi zingine zilizobakia zimebeba visa vingine vitatu.
Naam.
Kwanza kuna kisa kinachohusiana na mambo ya mali humo ndani, ambacho ni kile kisa cha wale watu wenye yule mwenye bustani shamba alokuwa akimtambia mwenzake ambaye hana shamba.
Naam.
Kadhalika katika aya hizo zilizobakia kuna kisa cha Khidri na Nabii Musa, kile wakisuhubiana na Musa akaonyeshwa maajabu njiani, mwisho kila mmoja akashika njia yake.
Naam.
Kadhalika kuna mambo ya uongozi ambapo hapa twamzungumzia Dhulqarnain kwamba alifika mashariki, alifika magharibi na akaona maajabu haya na yale. Sasa takriban hii sura imekusanya visa vinne, na visa vyote vinne Ni visa ambavyo vina mazingatio makubwa, kwa sababu ni visa vinavyozungumzia mambo ya uhai na mambo ya mauti, mambo ya uongozi, hatari ya mali, elimu na kadhalika.
Kweli.
Lakini pamoja na yote hayo, kwamba ni sura ukiisoma utajifundisha mambo mengi sana, pia ni sura ambayo ina fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuisoma.
Naam.
Miongoni mwa fadhila hizo ni kwamba yoyote atakayesoma hii Suratul Kahfi usiku wa kuamkia Ijumaa, yani Alhamisi usiku, Mwenyezi Mungu atamtilia nur kuanzia huo usiku aliosoma mpaka ile Ijumaa wiki nzima. Mwenyezi Mungu atamtilia nuru huyo mtu, mambo yake yatakuwa mazuri, mambo yake yatafunguka, kila kitu chake kitakuwa kiko sawa, mambo mepesi kwa kule kuisoma Suratul Kahfi kutoka Alhamisi usiku hadi ile wiki nyingine tushaingia Ijumaa, na siku ya Alhamisi magharibi tushaingia Ijumaa, inakuwa mtu yaweza mpaka wiki itakayofuatia, yani Alhamisi nyingine itakuwa ndio ime expire sasa.
Mambo mepesi. Naam. Alhamisi usiku adhana ikishaadhini tu tushaingia Ijumaa katika siku ya Alhamisi. Naam. Mpaka naam. Naam. Okay.
Kama ambavyo aya 10 za Suratul Kahfi yoyote atakayezisoma, ambapo ni zile aya 10 za kwanza kuanzia alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab mpaka aya ya 10, Mwenyezi Mungu atamkinga na atamlinda na fitna ya Masihi Dajjal endapo Masihi Dajjal atatokea huyo mtu yuko. Na hata kama amekufa pia Mwenyezi Mungu atamlinda na fitna za Masihi Dajjal kule kule kaburini aliko, kwa sababu wako watu wankufa, lakini huyo bwana akija katika watu wake.
Ana fitna, fitna za fika
Yani wao tayari ni timu Masihi Dajjal. Kwa hata kama wamekufa, yule jamaa akija, wao kivovote ni timu yake tu, na wako huko ndani, huko chini.
huko huko.
Sasa Mwenyezi Mungu atamlinda mtu kwa kusoma aya 10 za mwanzo za hii Suratul Kahfi.
Naam. Kahf. Naam.
Sasa tuingie katika maelezo baada ya hii, kama tuite introduction tu ndogo. Sura hii ni katika sura ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameianza kwa kueleza alhamd, yani sifa alhamdulillah, kama vile Suratul Baqara ilivyoanza na alhamdulillahi rabbil alamin. Suratul Fatiha ndo sura ya kwanza, na hii ya 15 pia nayo, yani sura ambayo iko juzuu ya 15 pia imeanza na alhamdulillah alladhi.
Alhamdulillahi alladhi. Naam.
Umefahamu? Tunapokwenda katika aya ya 9 hadi 26, ambapo hapa ndio penye kisa cha watu wa pangoni.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa kusema hivi: am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba. Neno la kahfi lilianzia hapo, am hasibta anna ashabal kahfi.
Kahf.
Kisha Mwenyezi Mungu aya mbele yake ya 10 akasema idh awal fityatu ila alkahfi, hawa vijana waliwahi kushukia kwenye pango, likatajwa tena mara ya pili.
Mara ya pili.
Faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada.
Min amrina rashad. Naam.
Wa Mwenyezi Mungu asema baada ya hawa kuingia kwenye pango na wakamwomba dua, Mungu asema fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada, tukapiga katika masikio yao katika hilo pango idadi ya miaka sinina adada, manake walilala hapo miaka kadhaa na Mungu alipiga katika masikio yao.
Adad. Naam.
Wanasema na katika maajabu ya maelezo ya Qur'ani ni Mwenyezi Mungu kuutaja kwamba alipiga katika masikio yao. Kwa nini asiseme alipiga katika macho yao wakalala, wakati macho ndiyo yanaolala?
Yanalala.
Kwa nini asiseme alipiga katika viungo vao wakawa wajisikia uchofu nini, puu wakajibwaga?
Wakachoka. Naam.
Mungu ametaja masikio. Wanasema wanazuoni ni kwa sababu masikio ndicho kiungo ambacho cha haribu usingizi,
True.
kiungo kinachomharibia mtu usingizi.
Kwa sababu kelele likipigwa utashtuka.
Hawezi lala tena, hata kama macho umeyafunga, sikio linakuwa liko macho, limeamka. Kwa hiyo ili upate usingizi ulale, ni kuwe na utulivu, kuwe kimya, hausikii kelele za aina yoyote.
Kwa kimya yoyote.
Sasa kumaanisha Mwenyezi Mungu aliposema tulipiga katika masikio yao, ni kwamba masikio yao hayakusikia fujo, hayakusikia maneno, yalikuwa na utulivu. Ndio maana walipolala walilala sasa, wakalala miaka.
Kalala miaka.
Mwenyezi Mungu asema nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaqqi. Subhanallah, tumeruka moja. Thumma ba'athnahum lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labithu amada, tukaja tukawaamsha ili tupate kujua hawa wanajua wamelala muda gani. Mwenyezi Mungu anambia Mtume, nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaqqi, tukuelezea habari yao kwa haki. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, hawa ni vijana walimwamini Mungu na sisi tukawapa uongofu. Sasa tukisema tutazifasiri aya zote mpaka mwisho yatakuwa marefu. Lakini kwa ufupi ni kwamba Mwenyezi Mungu kisa chao amekieleza bilkamil katika Qur'ani kuanzia 9 hadi 26, na sura nzima imebeba tukio lao hawa vijana. Sura nzima ikaitwa Suratul Kahfi, ingawaje viko visa vingine sana ikabase katika kisa chao.
Lakini sana ikabezi kwao.
Mpaka baadhi ya wanazuoni wamesema hii sura ina majina. Miongoni mwa majina ilifaa pia ni waweza ukaita Suratul Mu'jizati Rabbaniya. Yani hii sura ni sura ya miujiza ya Mungu. Manake imebeba miujiza ya ajabu. Mwanadamu kulala miaka 300 na ni sura ambayo imebeba miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa vijana tukiachilia maelezo katika Qur'ani ambayo tutakachokieleza sasa ndio zile aya katika Qur'ani zilivyo na mengine ya ziada tukizifafanua zaidi.
Tukizifafanua zaidi. Naam.
Hapo zamani kulikuwa na mji ambao watu wenyewe waendelea na maisha yao vizuri, na kulikuwa na mfalme katika hicho kijiji, na wanazuoni wamejaribu kumtaja jina lake. Wamesema akiitwa Dakianus ama tukitia kasri Dikianus, vyovyote itakavyokuwa si muhimu sana. Huyu mfalme alikuwa ni katika wafalme wenye dhulma ajabu, yani yuadhulumu sana. Katika miongoni mwa kudhulumu kwake huyu mfalme ilikuwa akiamrisha watu waabudu masanamu, na yoyote ambaye kwamba atakataa kuabudu masanamu basi ni amalizwe, na kama amehurumiwa sana amevunja amri, kama amehurumiwa sana ni afungwe.
Amevunja amri.
Mbali na kuamrisha watu waabudu masanamu, pia alikuwa akiwaamrisha wayachinjie yale masanamu, yani wewe uchinje ile wanaita sacrifice, utoe ile sacrifice yako kuwatolea wale masanamu.
Masanamu. Masanamu.
Ushaona? Na wako waliozidisha katika maelezo wakasema alikuwa pia wakati mwingine ana mahali hivi ameweka simba. Sasa ukionekana wewe ni katika wale wajifanya hutaki kufuata mambo yake, rushwa mwandani, alafu mtamalizana wewe na huyo na simba.
Warushwa Na simba. Naam.
Sasa mmoja katika masiku watu wametoka katika sherehe zao za kusherehekea mambo yao na masherehe yao na kadhalika. Kulikuwa na vijana walikuwa wameketi kando, sio kwa pamoja, kila mmoja kivyake, wala hawana kwamba hawajuani.
Hawajuani.
Tayib, umeona wenyewe wako waangalia zile sherehe zinavyokwenda na nini, watu wanavyosujudia masanamu, watu wanavyoyachinjia yale masanamu. Allahu tabaraka wa taala akatia katika nyoyo zao wale vijana, akatia nurul iman, nuru ya iman.
Imani.
Najua ndugu yangu Rama, siku ambayo Mwenyezi Mungu ataanza kumuongoza nayo mtu atoke alikokuwa aje huku, inaweza kwa kitu kidogo tu. Inaweza siku hiyo mtu amesimama mahali akawa angalia traffic light, akaziangalia, alafu akaanza kujiambia, mwanadamu ikiwa amfika hapa aweza kutengeneza vitu kama hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni vipi?
Anaweza kutengeza nini na nini?
Kwa nini mimi mpaka sasa? Akapatwa na ile muamko.
Akajishauri.
Wenyewe wasema akaketi na baraza lake la wabunge akajitia mkutano, kisha akabadilika.
Akajikuta mkutano.
Maanake inakuwa ni maajabu kubadilika kwa mtu.
Kabisa.
Sasa hawa Walipoona mambo ambayo watu wayafanya, nuru ya iman Mwenyezi Mungu akaanza kuitia katika
Vifua vyao.
Wengine wanasema walikuwa ni katika wale viongozi, yani katika wale wasimamizi wa nchi, kama huku kwetu tuseme wabunge na nini, wao walikuwa katika wale wa chini, sio wale wa juu.
Naam. Viongozi lakini wale wa chini kidogo.
Walikuwa katika hao, katika zile familia kubwa kubwa walikuwa katika hao.
Naam.
Kwa hiyo kuna venye wao wakipinga wanaweza wakapata namba kubwa, tofauti tukipinga mimi na wewe, inakuwa hata haileti wana influence kubwa sana.
Numbers. Na wewe, naam. Ni watu ambao wana influence. Naam.
Kwa hiyo ikawa wameketi pale waangalia, mmoja lile jambo likamkera, akaamua kuondoka, akaenda kando kwenye mti, akaketi pale, kawa afikiria, mimi naweza kufanyaje ili nilete mabadiliko, watu wajue kuwa wanavyoviabudu sivyo hivi.
Sivyo?
Katika hali ya kuwa ameketi afikiria, ghafla akaona kuna mwenzake ankuja akaketi hapo hapo, ghafla ankuja mwingine keti hapo hapo, ghafla mpaka wakajikuta wako namba kidogo ya watu hivi, kila mmoja antulia, hakuna anayeongelesha mwenzake, watu wafikiria kitu kimoja na hawajuani.
Mwenzake. Lakini wote wafikiria kitu kimoja. Naam.
Basi katika hali ya kuwa wameketi, kila mmoja yogopa, lao nitasema mimi siabudu hawa masanamu, inawezekana loketi nao hapa mimi hawa sio, kenda akanisema kule.
Akataka niseme.
Katika hali hiyo mmoja wao maneno yakamtoka, na haya tunayoeleza ni maelezo ambayo kwamba taban katika Qur'ani hakuna, lakini ni katika zile tafiti za wanazuoni katika kukipambanua na kukifungua zaidi hichi kisa, kwa sababu katika Qur'ani imeanza na am hasibta anna ashabal kahfi, imeanza kuwataja tu idh awal fityatu ila al-kahfi, walienda katika pango.
Naam. Naam. Kisa.
Ilikuwaje hadi wakaenda katika pango?
Kwenye pango ndio hii sasa.
Ndo hii ambayo twaizungumzia, na hii si aya wala si hadithi.
Naam.
Kwa hiyo yawezekana ikawa yuko mwanachuoni mwingine, kuna vitu viwili vitatu katika hali ya maelezo, ye hapa antaja hivi ama akapunguza, lakini natija itakuwa ni ile ile moja tu.
Aliongeza ama akapunguza? Moja.
Basi mmoja wao akazungumza, akaanza kusema bila shaka hapa sisi hivi tulivyokutana hapa hatukukutana wenyewe. Hapa bila shaka tumekutana kwa sababu sote kuna kitu katika nafsi zetu twazungumza kitu kimoja.
Kimoja.
Huyu alipofungua mdomo ni kama akafungua na midomo ya wale wengine.
Ya wengine. Naam.
Mwingine naye akaanza, wallahi tena wenzetu hawa hapa mjini mambo wanaoyafanya sio. Mwingine naye, mwingine naye. Kwa hiyo wote wakapatana kwamba sote twazungumza kitu kimoja.
Tuzungumza kitu kimoja.
Wakakubaliana kwa kuwa maoni yetu ni mamoja, hatuabudu kinachoabudiwa hapa. Wakakubaliana ya kwamba kuanzia sasa tutafuteni kijisehemu cha mbali ambacho tutakuwa wenyewe tukienda tukifanya ibada. Watu hawatujui, kwa siri, hatushiriki katika mambo yao.
Naam.
Kwa hiyo wakawa wana mwenendo huo, wenyewe wana sehemu yao, wana kwenda wanaabudu kwa vile ambavyo wao wanaona na kadhalika. Wengine wanasema ilikuwa ni baada ya Nabii Isa, wengine wanasema ilikuwa kabla ya Nabii Isa, namna itakavyo kuwa. Mambo mengine huwa si muhimu sana. Hata Qur'ani Mwenyezi Mungu akitaja hutaja ile jauharul qissa, ile madhumuni zaidi. Ni vijana walimwamini Mungu wakaenda na nini.
Kaenda.
Kwa hiyo haianzi sijui walikuwa majina yao kina nani, walikuwa na umri gani, si muhimu kwa sababu vitu vingine.
Si muhimu.
Hawa katika hii hali sasa kwamba wenyewe washajiwekea mahali wanakwenda wakifanya ibada na nini, hakuwezi kuwa siri.
Naam.
Habari ikaanza kutoka kidogo kidogo, mpaka ikamfikia yule mfalme kwamba hawa vijana, mfalme akatumanisha wakaitwa.
Kuenea. Naam. Kiongozi.
Wale vijana walipokuja tayari walikuwa washapanga majibu ambayo sisi tutajibu tukiwa mbele yake. Hivyo basi hatutokwenda pale sisi alafu aone atatufanya wanyonge. Twaenda na tushapanga tutasema nini. Wakifika pale wakaanza kuulizwa, mbona nyinyi tumepata habari kwamba hamuamini tunachokiamini sisi, nyinyi mna majambo yenu mengine, kwa nini?
Mambo yenu.
Mwenyezi Mungu katika jambo hili hapa aelezea asema, warabatna ala qulubihim, hawa vijana nyoyo zao tulizifunga, yani tuliwafanya wakawa kitu kimoja. Hakuna ambaye alijisikia uoga wala hakuna ambaye alijisikia kumsaliti mwenzake. Kama vile mimi nitarudi nyuma kidogo, naogopa nahofia uhai wangu, hawa ndo alinishawishi bana, mimi ilikuwa warabatna ala qulubihim.
Nitasema hawa ndio walinishawishi na nini.
Dalili ya kwamba nyoyo zao Mwenyezi Mungu alizifunga ni gani?
Ni maneno ya mbele, idh qamu, walisimama, faqalu, wakasema, rabbuna rabbus samawati wal ard, Mola wetu sisi ni yule muumba mbingu na ardhi.
Wal
Lan nad'uwa min dunihi ilaha, hatutosubutu kuomba Mungu mwingine asiyekuwa Allah.
asiyekuwa yeye.
Laqad qulna idhan shatata, tukifanya hivyo itakuwa sisi tumeongea maneno ambayo hayafai, maneno ambayo si mazuri na namna kama hizo. Kwa hiyo walipokuwa mbele ya mfalme walidhihirisha imani yao sasa kweupe, hawakuficha tena. Mfalme akawa na imani kabisa, kumbe niloambiwa ni kweli, hawa hawaabudu tunachokiabudu sisi.
Ni kweli. Naam.
Wale watu wakaendelea kusema, wanamwambia mfalme, haulai qaumuna ittakhadhu min dunihi aliha, hawa watu wetu hao wanaabudu chengine asiyekuwa Allah, ambao ni hayo masanamu.
Sanamu. Naam.
Wanasema laula yatuna alaihim bisultanin bayyin, kama hayo masanamu ndiyo miungu, mbona hayaleti hoja za wazi yakathibitisha yenyewe kwamba sisi miungu?
Sisi ndio Mungu
Wanasema faman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, ni nani anayedhulumu zaidi kumliko mtu anayemzushia Allah urongo? Nani mwenye kudhulumu kumliko huyo? Kwa hiyo wakawa wamethibitisha imani yao kwa moyo mmoja bila kuwa na hofu wala wasiwasi wowote.
wote.
Yule mfalme alipoona kwamba hawa jamaa wameonesha ile imani yao na ukizingatia position zao si ndogo, Tabana alikasirika sana. Kwa hiyo kwa haraka haraka hakuamua kuadhibu mwanzo, aliamua tu kuwavua mamlaka.
Kwanza leo nyinyi si lolote, si chochote.
Ni si lolote tena. Kwa mwanzo akawavua mamlaka, mavazi yenu hayo ya kiuongozi mliovaa vueni, kama mna mapambo mapambo ama zile ishara ishara za uongozi toeni. Wale wakatoa. Kitu ambacho yule mfalme alikosea ni kwamba aliwaambia na wapa muda wa leo peke yake, muende mukafikirie, kesho tutakutana tena, tutapambana.
Tutapambana. Nataka majibu mengine.
Nataka majibu mengine. Sasa hapa ndipo ambapo hawa vijana na wao wakaona hapana, sisi na sisi tuiokoeni dini yetu, kesho mbali kiasi ifike basi hata itakuwa too late.
Itakuwa too late.
Hawa vijana kwa kuwa sasa ni kitu kimoja, washadhihirisha imani na tayari washafikishwa katika onyo la mwisho kwamba manake kufikia kesho atamalizwa, na haiwezekani wakarudi nyuma, hakuna kurudi tena nyuma.
Warudi nyuma.
Hawa vijana wakaamua watakimbia waende katika pango, waende wakajifiche katika hilo pango ili kusudi waweze kuona step nyingine itakayofuatia ni gani. So walikimbia wakiwa hawana plan kwamba tutakwenda kwenye pango halafu tutaketi hapo siku mbili tatu, tofauti na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Saidina Abu Bakar. Mtume hatusemi amekimbia tabaan, lakini alipokuwa katika pango yeye na Saidina Abubakar ilikuwa kila kitu kimeplaniwa, na ndio maana kwenye pango aliketi siku tatu. Chakula ilikuwa chaja, maziwa yalikuwa yaja, ilikuwa wakiletewa habari huko mjini kwa pangwa nini, ilikuwa watu wamesitiwa, kina Asma binti Abi Bakar, Abdullah ibn Uraiqit na wengineo.
Kwa sasa hivi kuko safe, tuweza toka.
Sasa hii tuweza toka ama hatuwezi? Jamaa katika kuwatafuta sasa wamfikia wapi, wameahidi nini mtu akiwapeleka nyinyi. Kwa hiyo waliketi pale kiasi cha siku tatu na kila kitu kimepangwa vizuri.
Naam.
Hawa walikwenda wakaingia kwenye pango na plan hakuna, ila tu wanamtegemea huyo Allahu tabaraka wa taala ambaye wao wamekimbia kwa ajili ya kunusuru imani zao za kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu wa Ta'ala.
Na hapa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu akasema, wa idh i'tazaltumuhum wama ya'buduna illa Allah fa'u ila al-kahfi, nyinyi vijana muliwaacha watu wenu na yale wanaoyaabudu ambao ni vitu vingine si Allah, shukieni kwenye pango. Wanasikia tu ni ile fikra zinawaambia, mkishashukia huko, yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, Mola wenu atawaenezea rahma zake, wayuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, na Mwenyezi Mungu mambo yenu atayatengeneza, yani nyinyi nendeni tu, msiwe na wasiwasi. Na ndio maana zile roho zao zilivyowapiga kwenda katika hilo pango, walikwenda wakiwa na imani Mwenyezi Mungu hatotutupa. Ya kesho yeye ndo ambaye atayapeleka na anayajua.
Anayajua. Naam.
Sisi kilichoko kwenye nyoyo zetu ni kwamba muda tuliopewa ni leo na kesho, kwa hiyo tutokeni leo kabla ya kesho. Wakakimbia wakaenda katika pango. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia hawa vijana wafuatwe na mbwa, jibwa. Wengine wanasema walipita mahali wakamwona mtu ni mchungaji yachunga wanyama wake na mbwa wake, wakamfikishia ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Yule akavutiwa nao. Walipoanza kuondoka, jibwa hilo likaanza kuwafuata.
Nikawafuata.
Wengine wanasema lenyewe tu liliwaona njiani, hilo likaandama msafara.
Nikawafuata.
Lakini muhimu ni nini? Walikuwa na jibwa.
Walikuwa na mbwa.
Antokea wapi? Antokea wapi?
Si muhimu.
Si muhimu. Hawa vijana walipoingia kwenye pango, watu walijua kwamba wale wako kwenye pango lile pale. Kwa hiyo haikuwa siri.
Haikuwa siri.
Haikuwa siri. Kiasi cha kwamba mtu anao uwezo wa kuingia na kwenda kuwakamata tu, simple. Sio wako pale, tuingieni tuwatoe mfalme mzima na jeshi lake. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliweka miujiza yake mingi ambayo ilikuwa haiwezekani mtu kuwafuata na kuwakaribia.
Kuwafuata.
Miujiza baadhi imetajwa katika Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu aliwawekea hawa vijana. Kwa mfano, katika miujiza hiyo ambayo Mwenyezi Mungu aliwawekea hawa vijana ni kwamba macho yao yalikuwa wazi.
Macho yalikuwa wazi.
Macho yalikuwa wazi, alafu watu walala.
Walala.
Lakini macho yamefunguka kiasi ya kwamba mtu akitokeza aweza dhania wako macho, lakini ukweli wa maneno wamelala.
Wamelala.
Na hiyo ndiyo maana ya aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema watahsabuhum ayqadhan, utawadhania wako macho, wa hum ruqudun, ilhali wamelala.
Wahum. Wamelala.
Wanuqallibuhum dhata alyamini wa dhata shima. Kwa hiyo jambo la kwanza ilikuwa ni hilo. Mwenyezi Mungu kwa kuwa hawa vijana wametoka kunusuru dini yao, macho yao yakawa yako wazi. Ukifika waweza dhania wako macho, lakini kumbe wamelala.
Wako macho. Wamelala.
Katika jumla ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliwajalia hawa vijana ni huko miili yao kugeuka geuka, kiasi cha kwamba yeye ni wewe ukiwa umelala bila kugeuka, mambo atakayokupata mawili: aidha viungo vako vitaacha kufanya kazi ukilalia upande mmoja tu,
Geuka. Kwa ngine kutaacha kufanya kazi.
tena kwa muda, si mambo na usiku hadi asubuhi, ni miaka
Asubuhi. Hata asubuhi kila upande mmoja utasikia kwani uma upande huu.
uwezi.
Shingo inalala hivi.
Mwenyezi Mungu aliwajalia wakawa wanageuka geuka. Utapatwa na hilo au mwili utaliwa na wadudu. Mwili utaliwa na wadudu, utaoza.
Na wadudu utaoza upande huu.
Na ndio maana maiti akitiwa katika kabri lazima mwili uliwe na wadudu, kwa sababu ya kule kutulia tu.
Na wadudu. Kukaa sehemu moja.
Mdudu wa kwanza atakuja kujaribu kujaribu kidogo, kugonga gogo, jamaa tingishiki, hao wataalikana, mtu ataliwa. Sasa hawa Mwenyezi Mungu aliwajalia ikawa wanageuka kulia, wanageuka kushoto, ili mradi tu wapate kuwa salama.
Kushoto.
Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani, wanuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimal, tutawageuza kulia na kushoto.
Wadhata Naam.
Ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliwajalia hawa vijana walivyokuwa pale katika pango. Mwenyezi Mungu alimjalia yule mbwa wao ambao aliwafuata akawekwa pale mlangoni kama vile yuwalinda, yani kiasi ya kwamba hata mtu akiamua kuingia kwanza aogope, ajue kwanza nina kazi mimi ya kupambana na huyo mbwa.
Aogope. Na huyu.
Na mbwa ni mlinzi, mbwa ni mlinzi, yalinda vizuri sana.
Mbwa mlinzi.
Na ametajwa katika Qur'ani, wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwaswid. Katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia hawa vijana ni kuogopesha Na kushtua, utisho, kiasi ya kwamba lau mtu akafaulu kufika, manake hakuna alofika, lakini in case mtu akafaulu kufika, kule kuwaona mtu angeliweza kutoka mbio akimbie, manake wana utisho fulani.
Utisho.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema law ittala'ta alaihim, lau ingetokea wewe ukawafikia wale ukawaona, la wallaita minhum firara, ungelitoa nyongo kwa kukimbia, yani ungegeuka baruti sana.
Naam. Ukatoka mbio nyingi sana
Wala mulita minhum ru'ba, na ungeli kuwa na hofu kwa kule kuwaona wao, ungeliogopa kabisa. Sasa haya ni baadhi ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliwajalia hawa vijana ili kusudi usingizi wao katika lile pango uje ulete miujiza baadaye ya watu kujua utendakazi wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu huileta miujiza yake kwa sampuli nyingi. Si kila muujiza ulotendeka ulipitia mikononi mwa nabii. Iko mengine Mwenyezi Mungu aliifanya ni miujiza kupitia watu, yani watu wa kawaida, watu wakaona kitu kutoka kwako na kwangu kikawapelekea wao wakaamini.
Watu wa kawaida
Sio kuwa mimi ndo nilofanya, wala sio kuwa wewe ndo ulofanya.
ndio aliyefanya
Aliyefanya ni Allah, lakini watu wameona kwetu, ikawapelekea wakaamini.
kupitia mimi. Naam.
Na mifano hiyo iko mingi katika Qur'ani, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, surati al-Baqara. Mtu alipita kijiji kimeisha magofu, akasema anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, yawezekana vipi Mungu hichi kijiji akakiregesha kama zamani, wakati sasa kiko hivi?
Kimefariki kijiji,
Yani mtu aende for Jesus pale, alafu aanze kujiambia for Jesus tena irudi kama ilivyokuwa hii, kuanze kurushwa mabomu sio nini.
haiwezi.
Mwenyezi Mungu akaonesha miujiza kupitia huyo mtu anayejiambia hivyo. Fa amatahu Allahu mi'ata amin, Mwenyezi Mungu akamtoa uhai kwa miaka 100. Kajisikia kama kulalalala, alafu miaka 100 yuko hapo mahali. Umefahamu? Thumma ba'athahu, alafu huyo akaamka, alafu akaanza kujiuliza nalala siku ngapi mimi hapa? Alafu yajijibu mwenyewe, labithtu yawman au ba'dha yawm, kama si siku nzima nusu siku, wakati amelala miaka 100.
Miaka 100
Ushafahamu? Na namna kama hiyo. Kwa Mwenyezi Mungu alifanya hawa vijana walale ili ije ilete athari kubwa baadaye ya kujua utendakazi wa nani?
wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika miujiza hii tulotaja, macho yako wazi, mbwa wao, utisho, kuna na kubwa zaidi ambalo ni gani?
Naam. Utisho.
Ni kulala miaka 309. Haya yote mengine madogo. Mtu kulala macho yako wazi ni ndogo, mbwa kuketi mlangoni pale ni ndogo, kuwa na utisho.
Sawa.
Lakini hapa kwa kulala miaka 309, Mwenyezi Mungu alikokutaja katika Qur'ani, walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9, walilala miaka 309.
309. Wachida 9.
Miaka 309, Mombasa si hii,
Sihi.
Mombasa si hii. Yani mimi na wewe Bwana Rama ambao twaijua njia ya kufikisha Al-Ihsan hapa, mambo mengine huwezi kufika, utatafuta,
Sio sisi. Itakuwa mambo mengine. Na wataotukumbuka sisi hakuna.
hakuna tena. Nani atakayetukumbuka baada ya miaka 309?
Na 9.
Umeona?
Hawatajua kulikuwa kuna watu kama sisi.
Bila shaka itakuwa tena kulingana na zama hizo, labda hakuna kama hivi ma videos, ushaona, na zama hizo ndo yani unasahaulika kabisa.
Exactly. Zama hizo, yeah.
Sasa tuweza sema kidogo inaweza ishi miaka kadhaa mbele,
Kwa sababu ya picha na video na nini. Naam.
maendeleo ya kibinadamu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia wakalala miaka yote hiyo 309, kiasi ya kwamba walipokuja amka sasa wakaanza kuulizana, kam labithtum, jamaa, kwani hapa tunketi muda gani?
Na 9.
Alafu wao wakaanza kujibiana, labithna yawman au ba'dha yawm.
Au baada ya
Ingawaja katika vitu ambavyo tunasahau kuvitaja ni jua. Mwenyezi Mungu pia jua alikuwa akilichomozesha lawa epuka kidogo hivi lisiwaumize, na ikifika jioni pia kadhalika, ile watara shamsa idha talaat tazawaru an kahfihim dhata alyamini wa idha gharabat taqriduhum dhata shimal.
yaepuka. Tukaradhihim dhata shimali.
Wa hum fi fajwatin minhu. Umeona? Sasa walipoamka wakaulizana, jamaa lala muda gani? Wakakubaliana ni muda kidogo. Wakamtuma mwenzao, chukua pesa kaangalie chakula, twasikia njaa.
Kanunua, njaa kidogo imekuja.
Na katika maajabu ni unapofika katika hili neno fabaathu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina, mtumeni mmoja wenu na hii pesa ende town. Falyanzur ayuha azka ta'ama, akaangalia chakula kizuri. Falyatikum birizqin minhu, awaletee. Kisha hili neno waliyatalattaf, aingie taratibu kwa upole.
Manake sije tukaonekana.
Sasa hili neno hili waliyatalattaf, wanasema ndio kilma ambacho kiko katikati ya msahafu mzima.
Waliyatalatta. Hata ukiangalia msahafu saa nyingine iko underline pale.
Wanaitia underline ama wanaifanya kubwa kidogo, wanaibold.
Kubwa kidogo.
Sasa wanasema ndio kilma ambacho kiko katikati, wal yatalattaf wala yush'iranna bikum ahada, mtu asiwatambue.
Ahada.
Kwa nini mtu asiwatambue? Innahum in yadhharu alaikum yarjumukum. Jamaa, tukionekana tumeisha, tutapigwa mawe hadi tufe, au yuidukum.
Manake anatuambia kesho tuende tukatoe majibu.
Kwa hiyo huko nje nkubaya.
Ndio leo.
Au yuidukum fi millatihim, watawaregesha katika mila zao za kuabudu masanamu.
Naam. Naam.
Walan tuflihu idhan abada, na wala hamutowahi kufaulu tena katika maisha yenu yote. Kwa hiyo nyinyi mutarudi mukapelekwe katika mambo ambayo kwamba sio, na mutakuwa mumeisha.
Naam.
Jamaa akatoka na pesa kuelekea zake mjini kwenda kutafuta chakula.
Dukani mjini. Naam.
Akianza kuangalia mji, mji sio
Wapi huko?
huku wapi? Kila akipiga mahesabu vizuri, sizo sehemu ambazo kwamba yeye alikuwa yuazijua.
Yazijua.
Mbona mimi ni kama natembea nchi nyingine, sio nchi ambayo mimi nilikuwa naijua, sio nchi jana tu kwa leo.
Na sio nchi iliotoka jana.
Majengo, watu, mabarabara, mavazi, mbona kama usafiri, kama unatembea kwingine vile.
Mavazi, usafiri.
Lakini akakuta no problem, wacha tu mimi niangalie duka hilo ndo la muhimu. Hata akija akipata duka, akipeana ile pesa, maanake yule mwenye duka kwanza yamwangalia kwa design fulani ya toka wapi huyu, mbona kama sio wa karne hii,
Huyo atoka. Mavazi na nini.
huyu
Wajua kila maisha yakiendelea, style mpaka za mavazi, za nywele, kuweka ndevu, kanzu, naam.
zabadilika, kanzu za Kiomani za nyingi hizo.
Vitu vingi vinabadilika na time.
Vitu vingi vimebadilika Sheikh Rama, vingi vimebadilika.
Naam.
Basi jamaa akaona wacha tu mimi nitoe pesa. Hata akija akitoa pesa, yule muuzaji akiangalia sasa, hapa ndipo alipoanza kushtuka. Wewe hii pesa umeitoa wapi?
Sarafu za kitambo.
Kitambo miaka 309. Ambia hiyo ndio pesa ambayo tuitumia sisi. Jamaa akaona hapana, hebu twende. Basi baada ya hapo tena yakawa yaliyokuwa, kapelekwa kwa kiongozi, na wakati huo tena yasemekana kiongozi alikuwa ni mzuri. Wakatafutwa, wakapatikana, akawapeleka watu mpaka kwenye pango, akawaambia subirini niingie ndani niwajulishe wenzangu. Basi tena yakatokea huko mbele yalotokea, ambayo hayo tena hayana umuhimu wowote.
Tokea.
Walikufa vipi, walimalizika vipi, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua.
Yalielezwa ni haya.
Yaloelezwa ni haya. Walilala katika miaka 309. Wengine wamejaribu kutaja idadi yao, wengine wamejaribu kutaja, lakini wengi wamekubaliana idadi yao ni kwamba walikuwa watu 7, alafu 8 alikuwa ni jibwa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyotaja kila idadi katika Qur'ani, kuna venye aliitaja alafu kama Mwenyezi Mungu akaipinga. Ila ilipofika idadi hii Mwenyezi Mungu hakuiwekea kuipinga mbele yake.
Upingaji.
Mwenyezi Mungu aliposema sayaquluna thalathatun, wengine watasema hawa watu walikuwa watatu, rabiuhum kalbuhum, wanne ni mbwa wao.
Mbwa.
Idadi ya kwanza ikapingwa. Wayaquluna khamsatun, wengine wasema walikuwa watu watano, sadisuhum kalbuhum rajman bilghaibi, wa sita ni mbwa, lakini wanajisemea tu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wayaquluna sab'atun, wengine watasema walikuwa saba, thaminuhum kalbuhum, wanane ni mbwa wao.
Saba. Naam.
Alafu haikuendelea tena mbele. Mwenyezi Mungu akasema qul rabbi A'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil, Mungu ndo anayejua idadi yao.
Illa qalil.
Lakini kwa kuwa tulikuwa kwenye hii, basi wakasema acha tushike hii. Walikuwa 7, 8 ni mbwa wao.
Ni mbwa.
Hawa watu kwa kuwa sasa aliokwenda kuwaona ni mfalme mzuri, ndio pale ikaja masala ya kujengea kwenye makaburi yao. Ikaja ubnu alaihim bunyana, hawa wajengewe. Qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida, ambapo hii ni moja katika dalili ambazo sisi masufi huwa tukizitumia zenye kuruhusu kujengea kaburi la mtu ambaye alikuwa ni mtu mtukufu ama ni mtu mwema na kadhalika. Nafikiri kufikia hapa tutakuwa tumeeleza kwa haraka haraka yale ambayo yafungamana na kisa cha watu wa pangoni.
Naam. Naam. Na kisa hiki. Naam.
Na tulipokuwa tusoma zile aya tuliona kuzitafsiri itatuchukua muda mrefu, tukaona twende tu katika maelezo ya kile kisa ili tusiweze kukosa wakati.
Naam.
Nafikiri sasa tumebakisha hatua moja ya mwisho, na sijui kama dakika zetu zipo, lakini tumebakisha hatua moja ya mwisho.
Naam. Naam.
Twajifunza nini hichi kisa hichi, mafunzo.
Kutokana na kisa hiki.
Ndugu yangu Bwana Rama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kisa hichi atutaka sisi tuzingatie mambo mengi sana, na muhimu katika hayo mambo ni haya yafuatayo. Tutayataja haraka haraka.
Naam.
Kwanza kuna kitu chaitwa athabatu ala al-iman, kukita katika imani.
Kwa imani.
Yaani Muislamu asikubali kuyumbishwa yumbishwa na mawimbi,
Ndio. Kwamba hii dini ni ya kweli, ni ya uongo, Mwenyezi Mungu yuko, hayuko.
kitu kama hivyo.
Yeah.
Au kwa njia nyingine mtu akawa akiwa Mombasa hapa ama akiwa hapa Kisauni mbele ya wazazi wake Muislamu, siku akipata nafasi ameenda nchi za kimagharibi, hakuna mjuae, yakuta mimi huku kuonesha Uislamu wangu kanzu na kofia, hapana, acha na mimi nende kama wao.
Abadilishe. Abadilishe. Amina na aibu.
Kwenda kama wao ni sawa, lakini sio katika kuivunja imani yako. Ukifika mahali uwe na msimamo wako wa dini yako, uwe na zile ibada zako kama inavyotakikana, sawa sawa na hawa vijana ambao walionesha.
Uwe na msimamo.
Na mfano wa watu kuwa na misimamo katika imani zao ni mingi. Tukisoma katika Qur'ani sura maarufu wasamai dhatil buruj, Mwenyezi Mungu amfika mahali akatuambia kutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud.
Dhatul
Ukifuata zile aya mbele utapata inaosema wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid alladhi lahu mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in shahid.
billahi al-aziz al-hamid. Naam.
Watu waliadhibiwa, walichimbiwa na mashimo. Rudi nyuma au ingia kwenye shimo na liwashwa moto. Na mtu yuakita katika imani yake, sirudi nyuma, fadhali niingia kwenye moto.
Fadhali ingia kwenye moto.
Wakati sisi Bwana Rama leo ukija mtu yule yule unayemjua ukikutana naye nje, waweza kuta pengine tuseme mwanamke wa Kiislamu yule yule ambaye wakutana naye nje mpaka gloves anazo, waja kugundua kumbe ukimwona katika TikTok balaa moja kwa mbili, wawili tofauti.
Watu wawili tofauti.
Huyu ndiye yule akitoka nje mitandio vizuri kila kitu, mpaka watu wanasema atakayemoa yule mashallah pata mke.
Mpata mke.
Kumbe hiyo iman hajakita kama anavyotuonesha mavazi yake. Siku akipata upwenyenye, akipata nafasi, oh, imani yote kando.
Maana hivyo
Sasa hapa katika mambo tunaojifundisha ni mtu kuwa na athabatu ala al-iman, kukita katika ile imani yake.
imani
Kadhalika tujifundisha umuhimu wa hijra,
kutoka.
kutoka na kugura. Endapo uko mahali ama mtu yuko mahali haruhusiwi kupractice mambo yake ya kidini, hapewi hiyo nafasi. Kwa nini ukae hapo?
Toka.
Toka usalimike na dini yako, kuliko useme nitaendelea kutuliza hapa hapa,
Ujitoe kwenye dini.
utoke kwenye dini mwishowe. Umeona? Toka, ambapo ndivyo walivyofanya wale vijana.
Ashabul Kahf.
Ilipokuwa pale walipo hawaruhusiwi kuendelea na imani zao, Waliona basi haina haja tena, heri tukimbie kwenye pango huko, na walikuwa na vyeo kwenye pango huko tuweza tukapata nafasi ya kuabudu vizuri kuliko huko kwenye vyeo vyetu.
Heri tukimbie. Na walikuwa na vyeo. Naam.
Kwa hiyo hapa tunajifundisha kitu kinachoitwa ahamiyatul hijra, umuhimu wa kugura. Kadhalika tunajifundisha sehemu ya vijana katika kubadilisha jamii. Vijana wana nafasi kubwa katika kuleta mabadiliko.
Kuleta mabadiliko.
Yaani wakiamua kwamba sisi tunataka tulete mabadiliko mazuri, yatakuja, na wakiamua tunataka tulete mabadiliko mabaya yatakuja.
Pia yatakuja.
Kwa hiyo ni wao ndo watakaoamua. Hawa waliamua kuleta mabadiliko mazuri kwa sababu kile kisa chao walipokuwa kwenye pango, si kwamba yule mfalme hakujaribu kuwafikia, lakini ilishindikana. Kila ukisubutu kuna vyenye huwezi kufika. Ikawa huku nyuma kuna watu wengine wanachukulia lile jambo ni jambo la maajabu, likawa lawapelekea kuleta mabadiliko kwamba inaonekana wale walikuwa wako kwenye haki wale, angalau wako pale tu na hawezi kushikwa.
Katika kuleta mabadiliko. Ikaleta shaka ya mtu kujiuliza maswali.
Yaonekana hivi tulivyovishika sisi, kujiuliza maswali mengi, hivi tunavyoabudu onekana si sawa hivi.
Naam. Si sawa.
Umeona vijana, mabadiliko tabani yakaja mbeleni, kwa sababu kisa chao kilikuwa chazungumzwa mpaka huyo mfalme mzuri aliyekuja baadaye, mbaya aliondolewa, na ikawa kile kisa chao bado kiko hadi huyu mtu aliyepatikana na ile pesa akawapeleka kwa wale wenzake, wakawa ni watu wanaonekana wakubwa, kwa sababu tukio lao lilikuwa likitajwa na vizazi kwa vizazi, vizazi kwa vizazi, pale pana watu wanalala, pale pana watu.
Ni kwamba mbaya aliondolewa.
Sasa Mwenyezi Mungu akaonesha jinsi gani kijana atakikaniwa awe na azma ya kuleta mabadiliko mazuri katika dini na katika jamii kwa ujumla.
Jamii yake.
Na hilo ni katika mambo ambayo tunajifundisha katika hiki kisa, haswa kwamba Mwenyezi Mungu amewaita fitia, innahum fityatun, walikuwa vijana.
Kisa hiki.
Umeona, ambapo fitia ni jamu ya fata, fata kijana mmoja, fityatun vijana wengi, na namna kama hiyo. Kadhalika tunajifundisha hapa, tukienda haraka, kitu chaitwa al-inayatul ilahiyya. Inayatul ilahiyya ni kama kusema ukiamua kushikana na Mwenyezi Mungu kisawasawa inavyotakikana, hakuna vyenye Mwenyezi Mungu atakutupa. Hata pale ambapo umeona hapa hakuna tena barabara, itakuja barabara. Muhimu tu uwe umeshikana na Mwenyezi Mungu kisawasawa, utapata al-inayatul ilahiyya.
Kisasa.
Na mifano iko mingi. Nabii Musa amekimbia na watu wake, amefika baharini, njia iko wapi?
Hakuna njia.
Lakini watu huku nyuma bado hawajashikana na Mungu kisawasawa. Maanake wengine ndo wanatoka kwenye uchawi sasa, ndo muamini Nabii Musa sasa, wameangusha vijifimbo vao, vijoka vidogo vidogo. Musa waliangusha vijikamba yani, vikawa Musa alipoangusha jifimbo lake likawa bonge la joka, wakakuta huu si uchawi, hii ni haki.
Kanyo.
Kwa hiyo ndio mwanzo wameingia sasa, hata hawajui lolote, imani yao bado haijaiva kivile. Lakini Musa ameshikana na Mungu kisawasawa. Walipofika pale wakamwambia Musa, inna la mudrakun, tutashikwa. Musa akamwambia hapa kushikwi mtu. Inna ma'i ya rabbi, mimi nina Mungu. Sayahdin, lazima Mungu aniongoze. Sasa inayatul ilahia yaja hapo. Nabii Musa akaipiga bahari ikagawanyika, njia ikatoka, wakapita. Firauni na jeshi lake wakazama pale. Kwa hiyo al-inaya al-ilahia lazima itapatikana kwa mtu aliyeshikana na Mwenyezi Mungu kisawasawa.
Kisasa.
Kama ambavyo kisa hichi chatufundisha tuwe ni watu wenye subra katika mitihani tunayoipitia, haswa kwenye mambo ya dini. Kufanya mambo ya dini si jambo jepesi. Subra lazima iweko, kwa sababu ukiwa utataka wewe katika mambo ya dini uyafanye bila ya subra, utayaacha kesho.
Kabisa.
Na ndio maana unaweza kukutana na mtu alikuwa ni mtu maarufu, pengine mambo ya dini huko mbele, ghafla yuko barabara zingine. Bosi vipi? Ah, tunchoka bana, tumwachia nyinyi, acha tupumzike kidogo.
Acha tupumzike kidogo.
Ah, pumzika wewe kweli? Hatari. Sasa taka subra.
Kwa sababu si kazi rahisi.
Rahisi.
Na ndio tunachojifundisha kwa wale vijana, walikuwa na subra kwamba sisi tuko tayari tukose vyeo, tuko tayari tukose lolote, familia zetu nini, lakini tutasubiri katika mateso tutakaopitia.
Familia yetu.
Manake walikuwa washaamua, mpaka walipomtuma mmoja na pesa akaangalia chakula, uwezekano wa kushikwa huko. Ina maana akishikwa huyu, sisi pia tunashikwa, lakini pia tuko tayari hata kama tutashikwa tukateswe, tupigwe mawe, haina shida, tutasubiri ili mradi tuokoe dini yetu.
Haina shida.
Katika mambo mazuri kabisa ambalo kwamba naweza sema tumalizie na hili, ingawaja na mengine bado yako, ni kuchagua marafiki.
Yapo.
Kuchagua marafiki ambao wanasaidiana na wewe katika barabara ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala.
Matano.
Hawa vijana lao kila mmoja hangekubali kuwa rafiki na mwenzake, wangesemana, wasingekuwa kitu kimoja, na mwishowe wasingeweza kuokoka na dini zao.
Wangesemana.
Lakini ilipokuwa hawa vijana wote wamechaguana, ni marafiki, wameunganishwa na barabara ya Mwenyezi Mungu, ikawa ndo pale tukaambiwa ukimpenda mtu mpende kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na ukimchukia pia chukie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Mchukie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Mtume akatuhimiza chagua rafiki. Rafiki mzuri ni kama yule mwenye kuuza marashi mazuri, aidha utanukia vizuri ama atakupa.
Naam.
Kama ambavyo kuchagua rafiki mbaya ni hivyo hivyo, kama mwenye kupuliza katika kiriba, aidha kuchome ama utoke na harufu mbaya. Kwa hakuna kitu kikubwa kama mtu kuchagua rafiki.
Marafiki.
Rafiki ndio mchango mkubwa. Alimamu Al-Haddad ametuambia wa iyyakum min suhbati dhiddi innani raaitu fasada almar'i suhbata addadi. Ole wenu usisuhubiane na mtu ambaye opposite na wewe. Wewe ni njiwa wasuhubiana na kurabu. Anasema innani, mimi, raaitu fasada almar'i, nimeona mtu kuharibika, suhbata adadi ni kusuhubiana na watu ambao ni opposite na yeye. Kwa hiyo katika vitu cha mwisho ambacho tutamaliza nacho ni hicho, na mtu kuchagua rafiki ambaye atamuongoza katika khairi inshallah.
Marafiki.
Paka hapa utatuongoza nini kinachofuatia.
Nafikiri Sheikh wangu umetuelezea kisa vizuri kwa aya, mashallah, umezipanga vizuri, tafsiri kwa mahali pake, mafunzo kwa mahali pake.
Ya salam, ya salam, ya salam. Ahsant, ahsant.
Mashallah. Mwenyezi Mungu akujaze nuru, khairi na baraka, akuzidishie elimu ili tuweze kufaidika mengi kutoka kwako.
Amin, amin, amin. Sote inshallah. Amin, amin, sote inshallah. Na Mwenyezi Mungu inawirishe ihsani inshallah.
Amin inshallah. Shukran sana Sheikh wetu Muhsin Bute kwa kufika katika studio zetu kuitikia mwito na kutufundisha mengi ya muhimu. Mwenyezi Mungu akujaze khairi.
Allahumma amin.
Na sisi twasema asante sana. Inshallah tutakaribisha siku zingine tukiendelea na vipindi vyetu vingine.
Inshallah, inshallah.
Basi mpenzi mtazamaji, mpaka kufikia hapa hatuna budi kukunja jamvi letu hiki ili umekuwa ukitazama vipindi vya Muharram ambavyo vinakuja kila siku saa 5 hadi saa 6, na kwa sasa hivi time imeenda, tutamwacha shekhe wetu akafanya shughuli zingine. Basi umekuwa ukitazama channel zetu za Al Ihsan TV katika mitandao yetu yote, usikose kulike, kushare na kusubscribe ili uweze kupata vipindi vingine vingi vyenye mafunzo tofauti tofauti. Mimi nimekuwa Ramadhan Salim Fujo, tukutane wakati mwingine inshallah. Kuweni na siku njema. Maasalam.
انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.